Katika Subira ya Ajabu, Bwana Subira ajibiwa maombi yake na Mwenyezi Mungu baada ya kusubiri kwa muda mrefu. Wakati huo huo, Bwana Mwenyekiti akumbana na dhahma kubwa baada ya kuweka uadui na Bwana Subira. Naam, karibu mtazamaji katika kipindi chako pendwa kabisa cha HADIBARI, yani hadithi kwa njia ya habari. Tumezoea waandishi wengi wakitunga hadithi na kuzisimulia kwa njia ya maandishi au kwa njia ya sauti, lakini sisi World on Town tutakuletea hadithi hii kwa njia ya kipekee kabisa ya utangazaji kwa njia ya habari kama hivi unavyoona tunavyofanya. Katika kipindi hiki utakuwa na mimi Philbert Kalonga, nitakaye hadithi nzima, ambapo katika hadithi hii tutaangalia hadithi inayojulikana kwa jina la Subira ya Ajabu, ambapo tutakutana na kisa cha Bwana Subira akikumbwa na mikasa yake mbalimbali na akiendelea kuvumilia kutokana na subira yake. Karibu. Katika kijiji kimoja kilichopo mkoani Ruvuma wilayani Songea kijulikanacho kama Liangano, aliishi kijana mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Subira. Kijana Subira mwenye jina halisi la Chris alijipatia jina hili la Subira kutokana na kuishi kwake na kuiamini subira. Kijana Subira anaamini kwamba maisha bila subira huwezi kufanikiwa, na ndio maana vijana wote wakaamua wamuite Subira. Tuungane na timu nzima ya Maripota iliyopo katika kijiji hicho cha Liangano ikiongozwa na Bwana Machafuko HD. Karibu. Mpenzi mtazamaji wa W1T, chaneli yetu inakurudisha nyuma kidogo toka mwaka 1986, mwaka ambao anazaliwa mtoto mmoja na kupewa jina la Chris. Mtoto Chris anakuwa na kulelewa na mama yake mara baada ya mama yake kutengana na bwana yake. Baada ya miaka kadhaa, kijana Chris tayari alishakuwa mtu mzima na sasa anajitegemea.
Bwana Edward.
Ndugu, habari ya toka huko?
Hapa salama bwana wewe. Leta habari bwana.
Habari ya huko utokako?
Huko salama, habari hapa bwana.
Ah, ise hapo tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Naona biashara inaendelea.
Aise, kijiwe kinaendelea vizuri kabisa.
Sawa sawa. Sasa ndugu yangu bwana Edward, mimi na mzigo huu hapa leo.
Ndio.
Vipi leo?
Ah, ise ndugu yangu leo hali mbaya.
Basi haina shida leo ndugu yangu.
Basi tunamshukuru Mungu.
Basi tupo sawa pamoja leo.
Haya.
Haya haya haya.
Kwa kuwa kijana Chris alishakuwa mtu mzima, alibahatika kuoana na binti mmoja wa Kingoni anayefahamika kwa jina la Umi.
Lakini hakubahatika kupata mtoto kwa takribani ya miaka 9 ya ndoa yao.
Sasa hizi mke wangu.
Nzuri mme wangu, za kazini.
Ah, uko salama? Jua hapa nyumbani.
Ah, nyumbani hapa salama tu.
Vipi, umeshafanya chochote kitu? Maana jana nioma sana mke wangu.
Ah, jikoni ndo nimekorogea, namalizia hivi vyombo ili nikapike. Alafu mme wangu, mimi nataka nikushauri kitu. Na kitu hicho kuhusu hii kazi unayoifanya mme wangu. Hauoni umuhimu wa kubadilisha hii kazi? Kwa sababu najua unazunguka sana na ili jua lote linakuumiza wewe mume wangu. Yaani kuanzia asubuhi hadi jioni na jua lote ni lako. Angalia saizi hapa kijijini watu saizi wamebadilika, wanaanza kutumia nini mkaa. Habari za kuni saizi ni wachache sana. Hii kazi mimi naona haikufai mume wangu kwa sababu unaumia sana, hata mimi nakuonea huruma ujue. Au unaonaje mume wangu? Labda nimeongea tofauti na mawazo yako unayowaza.
Yaani kwa kweli mke wangu nikisema nibadilishe kazi. Najua mke wangu saizi ni hali ngumu na hii kazi ndio inatufanya sisi tunaishi mpaka sasa hivi. Lakini mimi nakusihi mke wangu, jitahidi kuwa na uvumilivu. Eh? Kila kitu kinaenda kwa mipango ya Mungu. Mimi nadhani kila kitu kitakaa sawa. Tuendelee tu na hivi na hii kazi, mimi niendelee nayo. Japo tunaingiza kitu kinywani. Sawa mke wangu?
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Haina shida.
Kuwa na subira mke wangu.
Haya sawa. Haya, ngoja mimi nikashughulikie jikoni.
Ah, basi kafanye fanye kwanza maana na njaa kweli hapa. Inawezekana nikusaidia hata na kuoshaosha tu vyombo.
Nisaidie tu mume wangu.
Ndio. Ai. Kwa kwanza muda hapa. Nikuwahi hapa chapu. Chelewa tena hapa. Kuna zitatoka hivi. Ah, najua lishapotea hii. Wale wateja wangu wa kuni hizi hapa jamani, za mwanga hizi hapa za kwaka. Haya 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 haya. Mwanga hapo unapita jamani kwaka. Huu hapa. Haya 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 haya. Hizi hapa za kwaka jamani, za mwanga hizi hapa jamani. Wateja wangu wa kuni, hata vipi hapa nakuletea kuni? Hizi hapa jamani za kwaka, hizi hapa za mwanga. Haya haya jamani, tumeingia tena. Haya kuni hizi hapa jamani. Wale wapenzi wa kuni jamani za kuwaka hizi hapa. Aha. Mama na mama. Hizi hapa. Mama nao mwenyewe. Wa ukweli.
Haya ndugu yangu, leo nataka za shilingi 1000 tu, maana zile za juzi bado hazijaisha, ila kukuacha hivi hivi naona haiwezekani.
Ah.
Kwa hiyo nigeza 1000 tu.
Sawa sawa, za 1000.
Ndiyo ndugu yangu, tunajua tena maisha lazima angalau kidogo na wewe.
Ndio ndio shemeji yangu, mimi nakukubali sana. Kwa hiyo nikuwekee wapi?
Nipitishie kwa huku uani, niingizie kwa nyuma kidogo pale niwekee.
Ah, uani eh? Sawa sawa, basi haina shida hiyo. Basi haina shida. Eh. Wala haina shida hiyo.
Kwenda. Ndio.
Sasa huu nao unafaa huu eh.
Huo unafaa huo kwa ajili ya kuni unafaa safi sana.
Sasa si umpinda pinda unawakaji sasa mtu umepinda namni?
Unawaka. Fanya kazi bwana. Unajua una maneno mengi sana wewe.
Eh?
Unakazana sana kuongea kuliko kazi. Fanya kazi bwana.
Sasa maneno yenyewe si ndo kazi na dawa, ndo maana yake unamaanisha kazi na dawa. Bila kupumzika hapa nakwambia. Hakuna lolote tutafanya hapa. Yeah. Wewe bwana subira wewe. Wewe endelea kunusubira, hakuna kupumzika, endelea na kazi.
Bwana ndugu yangu kata miti hapo bwana.
Ah. Bwana unadhani bila kazi kupumziki? Unakufa unajiona. Wewe kama unipendi mimi nikwambie, alafu nikwambie bwana subira. Kuna kibinti pale nilikaona jana ujue pale kwako. Kalikuja kufanya nini kale kwale? Hata alinisikilizi maana yangu. Basi sawa.
Tangazo, tangazo, tangazo. Ndugu mwananchi wa Liangano, nawatangazia kuwa siku ya Jumanne kutokana na mkutano wa hadhara utakaofanyika siku ya Jumanne muda kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 6 mchana. Ndugu mwananchi, usikose kuhudhuria huo mkutano. Mtangazaji wako hapa ni mimi, mwenyekiti wako wa kijiji. Tangazo, tangazo, tangazo. Ndugu mwananchi, tafadhali, tafadhali, tafadhali. Ninayopita ni mimi mwenyekiti wenu, msikose kuhudhuria huo mkutano. Atakayekosa faini shilingi 10,000. Ndugu mwananchi, usikose kuhudhuria huo mkutano.
Mwenyekiti, mwenyekiti.
Ndio ndugu yangu.
Habari mwenyekiti.
Salama ndugu yangu, uzima upo?
Uzima mwenyekiti.
Yaani bora tumekutana mahali hapa.
Ndio.
Kila wakati wewe unafikaga pale nyumbani kukuulizia. Naambia umeenda kukata kuni polini. Hujui kama ni mali ya serikali ile? Ndugu yangu.
Natambua mwenyekiti.
Hautambui kama msitu ni mali ya serikali?
Natambua mwenyekiti.
Ni sasa.
Lakini mwenyekiti, serikali inasema ya kwamba ukikata mti panda mti, lakini mimi nawekeza katika shamba lile na nakata mti, lakini pia napanda mti.
Una kibali?
Kibali sina mwenyekiti.
Sasa utakataje miti bila kibali?
Nitafanya process yoyote ili nipate kibali mwenyekiti.
Unafanya makosa sana ndugu yangu.
Natambua mwenyekiti.
Mimi nitakuchukulia sheria pamoja na rafiki yangu, sawa, na mwananchi wangu. Nitakuchukulia sheria.
Naomba nisamehe kwa hilo mwenyekiti.
Hapana, hapana.
Mimi nitakuwa nakuwezesha basi.
Hapana, hapana. Mimi siwezi nikalipokea hilo. Usipofuata ninachokwambia, nitaiacha sheria ifuate mkondo wake, sawa?
Sawa mwenyekiti.
Haya. Yaani anaondoka hata kusema mwenyekiti aka 5,000 aka hamna. Yaani anamaliza msitu kule, viongozi kama sisi hatuoni, eh? Ah. Tangazo, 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 tangazo. Ndugu wananchi wa Liangano, ni mimi mwenyekiti wenu nimepita kuwatangazia mkutano utakaofanyika siku ya Jumanne.
Ha. Mke wangu. Mke wangu una shida gani? Mke wangu. Kuna nini? Eh?
Tumbo mume wangu.
Tumbo? Ha. Tumbo mke wangu. Hii itakuwa vidonda vya tumbo mke wangu. Sasa ninachokiomba tuende kwanza hospitali. Mama inuka. Ah. Pole jikaze. Ah. Sawa eh? Ah, pole sana mke wangu.
We bwana jirani wewe. We jirani. Yaani kwambi kitu sasa. Wakati niko kule na kuona tu kwa mbali sema yule bwana aliwazi nini sasa?
Ndugu yangu.
Ulikuwa wapi hapo?
Ndugu yangu bwana Mshomi.
Ndiyo mimi hapa.
Yaani hapa nina mawazo.
Mawazo.
Na mawazo.
Sasa mawazo hayo kutakuja kukupeleka pabaya yenyewe hayo. Yaani utaenda pabaya kisa mawazo ya kijinga jinga unawaza nini sasa mtu mpaka mimi nafika hapa. Ita wewe bwana jirani. Bwana jirani, wewe mimi kuita tu hata uitiki unawaza nini sasa? Jirani. Au
Yaani ndugu yangu. Yaani na mawazo. Yaani hapa kesho kinaniuma.
Ndio.
Unajua jana nimetoka kwenye mihangaiko yangu ya kuzungusha kuni, nilipomaliza
Kuuza kuni kama kawaida yako mwenzangu jirani mwenyewe. Ndio.
kama kawaida yangu. Sasa nisema nirudi nyumbani. Nafika hapa nyumbani bwana, pana hali mbaya kwa shemeji yako.
Ai, umekuta hali mbaya hapa?
Hali mbaya.
Yaani umekuta hali mbaya hapa nyumbani hapa hapa?
Shemeji yako nimemkuta hapa na garagara hapa kama kuna sherehe.
Ah.
Tumbo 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 tumbo.
Sasa mbona ueleweki na wewe blaza? Wewe mara umekuta hali mbaya, mara tena umekuta mke wako sasa unanichanganya mimi hapa.
Yaani shemeji yako na garagara hapa unapaona hapa. Tazani mtu amepiga deki na maji hapa, kugaragara huko. Cheki hivi tumbo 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 tumbo.
Tumbo.
Sasa kasema tumbo pengine vidonda vya tumbo.
Ha.
Tumefika hospitali bwana.
Sasa nikwambie kitu. Yaani mambo ya tumbo hayo kwa shemeji lazima tu hiyo mambo ya minyoo. Hilo tatizo la minyoo. Yaani minyoo yenyewe sio nani hiyo ndo kawaida yake. Yaani kianza kuuma minyoo nakwambia lazima gari gari chini hata kama kidume. Lazima gari gari chini. Hakuna ubishi. Tumbo la nani la minyoo? Ai.
Afadhali ingekuwa minyoo. Tungesema tununue dawa hii minyoo ingekufa. Lakini sio minyoo.
Sasa nini tatizo gani? Wewe unadhani
Kufika tu pale hospitalini kwa daktari. Baada ya vipimo nini na nini, daktari kupima, kaniita. Kaniambia bwana wewe,
Ndio.
mke wako huyu ni mjamzito.
Sasa uzito wake yani kwamba mjamzito naelewa hiyo naelewa. Hata siku moja mimi nilienda pale nikaambia mimi mwenyewe mjamzito. Sasa yani kwamba mke wako yule saizi amekuwa na uzito tofauti tofauti, uzito mwingine eti kilo zimeongezeka mwenyewe yule.
Sio uzito. Ujauzito, yani shemeji yako ana mimba. Umenielewa?
Yani ujauzito wa mimba.
Mimba.
Sasa penye utaka kuniambia mimba ya kuzaa hii, mimba ya kunani kuzaa?
Hiyo. Lakini sasa cha ajabu, mke wangu mimi namjua. Hana uzazi. Hana kizazi cha kushika hiyo mimba. Lakini tumefika daktari anasema yeye ni mjamzito tena ina miezi 8.
Sasa sio si habari njema hizo za mambo ya mimba hayo.
Cha kustaajabisha, hazijakuja dalili zozote za kusema kichefuchefu, sijui kudai matunda, ndizi, miwa, mapapai, maepo, hamna.
Yaani kama nikwambie kitu sawa. Sawa. Nikwambie kitu. Mwenyewe shemeji yule kama amepata mimba sawa, inabidi saizi kumpepelea pepelea. Sawa. Yaani kama unasikiaga kipindi kile anasema mke wake yule nani tasa. Sasa nikwambie hizi baraka kutoka kwa Mungu zenyewe hizo. Kama miezi 8 kama ulivyosema, kama kweli. Sawa. Kama kweli. Yaani fanya mpango Kila siku namlisha mboga majani. Sawa, kuongeza damu kwa mtoto. Sijui ndo maana yake wanasayansi hao na wenyewe wanakuwa waongo waongo wale. Nikwambie kila nikija hapa nakuja na vipipi pipi vya kumletea nani huyo anku wetu. Sawa. Hapo wewe za kufikiria mambo ya msosi. Yaani acha kufikiria mambo mengi sana namna hii. Fanya mambo ya msosi. Mwenzako hapa nikwambie, tangu asubuhi sijatumbukiza kitu tumboni humu.
Na mimi nilijua tu utaongea, lakini point ya mwisho hapo kwenye chakula hapo.
Sasa ni wewe kumbavu sana, unajifanya unajua sana wewe.
Kujua bana.
Sasa tunafanyaje sasa mambo ya msosi?
Sijui kupika mimi hapa rafiki yangu.
Kweli. Sasa tunafanya nini sasa?
Bana shemeji yako mwenyewe sijui ameenda mtoni, sijui kapita wapi. Mke!
Mke wangu, eti mke wangu.
Mke!
Nani shemeji?
Sijui huko sijui. Nakuja.
Shemeji huyu andae mambo ya msosi huku.
Huyo hapo.
Wenzako tuna Shemeji mwenyewe original huyo.
Karibu. Niambie.
Safi. Yaani mambo asubuhi, wewe unadhani asubuhi saa hizi njaa inavyouma. Alafu shemeji nikwambie kitu mwenzako. Nimepata habari njema kuliko. Nimwambie kuhusu nani mambo ya mimba hapo. Sawa tu.
Sasa mke, najua hapa mgeni si unamuona huyu. Lakini pia mimi hapa na njaa, kwa hiyo nilikuwa naomba kwanza ufanye fanye vitu kwanza huko jikoni. Tuweze kupitisha kwanza chochote kile.
Aya, sawa mume wangu. Aya, shemeji, mimi nipo jikoni.
Aya shemeji. Sasa shemeji, amen.
Ameenda bwana. Sasa hivi utakula hapa.
Si ndio?
Ya kujua.
Yaani mambo ya mlo kwanza. Ukifanya mambo ya mlo huku shemeji na mambo ya huyu bwana akili inakaa sawa.
Aya, sawa.
Mimi siku moja mwenzako nilikufikiria kitu kimoja. Siku moja mbili tatu unaniazima mke wako, hata siku tatu mbili nakaa naye mwenzako.
Wewe bwana umeanza wewe.
Haya basi. Kwani wewe kuniazima mimi mke wako tu siku tatu naona hasara kubwa sana.
Wewe wapi unamsikia unasema na mke bwana wewe wapi bwana wewe?
Sasa jirani gani mwenyewe kiushingo upande wenyewe huu? Huo jirani wa mchongo huo. Sasa kusema kwamba wewe kuniazima mke wako siku tatu mbili unaona kupata hasara namna hiyo? Namna gani bwana? Sitaki mimi mambo haya. Ujinga, nitakosa chakula hapa. Penye hapa nitakosa chakula. Acha nikae kimya tu kama sio mimi. Nikila tu na nakakataa kama siwajui.
Yangano oye! Yangano safi!
Safi.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi
Safi sana wananchi wangu. Wananchi wangu nawashukuru kwa ujio wenu. Japokuwa nasikitika kuwa ni watu ni wachache. Nasikitika sana. Ila sawa, hamna shida. Mimi kwa vile mimi ni kiongozi na mwenyekiti wenu nitajua nini cha kufanya juu ya hao watu wasiofika. Nilikuwa na swala moja tu kuhusiana na uharibifu wa msitu hapa kijijini kwetu. Naona msitu wetu unateketea kila siku unateketea. Yaani kwa kweli kitu kama hicho hakipendezi katika kijiji changu.
Kweli kabisa.
Inaniuma sana mimi kama mwenyekiti. Kwani niwe hivyo eh? Serikali kila siku inazungumzia kuwa msikate miti ovyo. Eh? Msiharibu misitu. Alafu wananchi hatuelewi. Tatizo nini? Eh? Najua huyu sio mwingine bali ni Bwana Subira. Bwana Subira bwana ni mtu mmoja wa ajabu sana kijijini. Hapa kijijini. Huwa kuna siku nishaa kumkuta polini anakata miti. Yaani kwa kweli inaniuma sana, yani inaniuma sana. Yaani kila siku tunazungumzia habari ya ukataji wa miti. Eh? Tusifanye hivyo wananchi wangu. Hata tunavyoona ukame wa maji, sijui mvua inachelewa kunyesha kutokana na ukataji wa miti ovyo. Ndio nakusikiliza.
Sasa mwenyekiti, mimi nataka niseme jambo moja. Sawa? Ukisema wewe bwana haribu misitu na kuna kosea kwanza, cha kwanza. Wewe kwanza kumteta mimi. Yaani kumteta mimi jirani yangu mbele yangu mimi afu mbele ya hadhara. Mwenyekiti kweli hapo nakosea. Wakati unafanya jambo hilo wagu unafikiria na mbele ujue. Kwa sababu bwana huyu kwenye misitu kule yeye anakata miti na kupanda miti. Kwa maana hiyo sasa anafuata ule mfumo ulioandikwa na serikali kwamba kila ukipanda mti uhakikishe unakata mti.
Lazima na mimi niseme.
Nasema
kwa sababu
Hapa kijijini mimi miti sikati peke yangu. Mnielewa? Tupo wengi tunafanya biashara hii ya kuuza kuni. Mnielewa? Lakini pia mwenyekiti, mimi sikosei, sifanyi vibaya. Serikali ishatamka, imeshatoa kauli. Kwa sisi ambao tunafanya biashara hii ya kukata miti, imeshatamka, kata mti panda mti. Kwa hiyo sifanyi vibaya hapo mwenyekiti.
Kama kukata mti panda mti, kuna sehemu ngapi zimekata mti alafu hajapanda mti?
Na mimi nakata mti napanda mti.
Si ndio?
Ngoja kwanza, kuna sehemu ngapi au vijiji vingapi vimekata miti pasipo kupanda mti?
Serikali inatangaza hapo.
Vingi.
Ukitaka kutumia mti kata mti pande mti.
Hapana, hapana bwana. Sasa pale umepanda miti? Pale umepanda miti?
Mimi miti pale nimepanda pale. Nimepanda miti kibao.
Au una kibali? Au ngoja, au una kibali? Una kibali kinachokuruhusu ukate msitu?
Yaani huyu yeye hataki kuamini. Wakati bwana huyu anakata miti na kupanda miti. Wewe ungeshangaa kwamba huyu bwana miaka yote anakata miti pale. Angekuwa anakata bila kupanda miti singiisha msitu pale.
Si ndio hapo sasa tunashangaa mwenyekiti huyu.
Sasa mimi ndo natoa kauli, sawa? Mimi ndo kama mkubwa wenu, mimi ndo kama mwenyekiti ni mkubwa wenu, sawa?
Huyu vipi huyu mwenyekiti bwana? Ndio maana mimi sipendagi.
Uongozi mlichagua wenyewe, sasa mimi ndo natenda kazi.
Unajua mama, kikubwa ni mtu kuwa na subira. Nadhani kila kitu kitakaa safi. Kikubwa kuwa na subira.
Mimi hapa mjukuu mtoto wangu nasikitika kimoja tu nilichokuambia bwana, wewe chukua mwanamke yule umemchukua, lakini muda wote huu lakini hamna kweli.
Ndio. Ndio.
Kweli hii safi
Najua si safi, lakini mama kuwa na uvumilivu na subira pia. Nadhani kila kitu kitakaa sawa mama.
kweli.
Najua natamani sana kupata mjukuu.
Mjukuu nilipo hapa mimi mwenzako sina mjukuu, natamani kweli kwa wenzangu wanavyokuona wajukuu, lakini mtoto wangu hamna. Kwa nini?
Sawa mama.
Naomba Mungu tu asaidie mbele ya safari.
Ndio. Basi haina shida mamangu. Nadhani Mungu yupo.
Ndiyo yupo.
Na mama.
Afadhali tafute tu mke mwingine, halafu pengine mbele ya safari Mungu atasaidia. Kali kukaa hivyo hivyo, mbona shida?
Wazo la kuchukua mke mwingine mimi sina kichwani mwangu. Sina kabisa.
Wenzangu wajukuu wakubwa wakubwa wanaleta tena kanyama, lakini mimi hamuna hata kanyama kaonekani wajukuu wangu wengine. Lakini mimi hata mtoto mmoja wewe kuolea huko kote kule mpaka saa hizi.
Kwa kweli biashara yangu sasa imekuwa ngumu sana. Ukiangalia kuni zenyewe nazikata, lakini pia wateja wamekuwa sasa, hali imekuwa ngumu kweli mama sasa hivi. Lakini kitachopatikana mama mimi nitakileta hapa.
Mbona uniletee hii? Unampa tu mke wako tu basi. Mimi kusema nikumbuke mama pale hamna.
Taleta hapa kasukari, kachumvi, kasabuni mama utapata.
Basi mimi kazi yangu ya kula haya ya makatongo haya.
Leo utabadilisha mama.
Utaniletea nyama?
Lazima utabadilisha.
Kama utaniletea nyama nitashukuru.
Nitaleta hapa kilo 1 lakini itakuja hapa.
Kabisa?
Sana.
Basi nitashukuru sana kama utaniletea mtoto wangu mpendwa.
Ndiyo. Wala usio na shaka mamangu.
Sikutegemea.
Wala usio na shaka mama.
Usinidanganye.
Sikudanganyi.
Haya bwana. Mimi mambo yangu haya ninaposema ni mwisho.
Sasa mke wangu.
Bema.
Acha niwahi kwenye kuni kule.
Haya baadaye.
Akitoke mapema leo.
Haya.
Mume wangu. Mke wangu. Mke wangu. Wewe. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Yale yale. Mke
Kio. Naomba. Tumbo tena. Hapa naomba tuwae kwanza hospitali. Naomba tuwae hospitali kwa. Hii hali inajirudia kwa nini? Eh? Hii hali inajirudia kwa nini jamani? Jitahidi mke wangu. Jitahidi, sawa eh? Jitahidi.
Tumbo mume wangu.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Tumbo.
Ngoja nikusogeza hata hapa mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Wewe kijana. Samahani. Mke wangu wewe. Mke wangu. Mke wangu. Ndugu yangu. Hapa na shida kama unavyoiona hali ya mke wangu hii hapa. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada wako. Ufike kijijini paka kachukua watu wawili watatu.
Ah, basi.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Tumbo mume wangu.
Mke wangu.
Tumbo.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Fadhali imefika jamani. Fadhali imefika jamani.
Vipi baba?
Hali kama mnavyoiona ni mke wangu.
Kuna nini tena jamani?
Ila baba wewe ni mzembe wewe. Unaona hii hali ya mke wako mpaka anakuja stendi kweli.
Bwana Subira, kuna nini?
Jamani tumpeleke pale basi.
Hali imetokea jamani, naomba msaada wenu jamani. Saidieni kwanza.
Usije katuaibisha sio wakunga eh?
Safisha safisha hapo. Safisha vizuri hapo.
Saidieni kwanza jamani, mke wangu huyo jamani.
Tandika nguo basi.
Saidieni mke wangu huyo.
Sukuma, kazana, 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 sukuma, sukuma, sukuma. Jitahidi, jitahidi. Sukuma, sukuma, jitahidi, jitahidi, sukuma, sukuma, sukuma. Mungu wangu. Nini hii sasa?
Mama, kuna nini? Kuna nini?
Angalia mwenyewe.
Bwana Subira, wewe vipi huko? Kuna nini huko? Bwana Subira, nini?
Mtazamaji, unahisi wananchi wameona nini katika leba ile ya dharura? Je, ni mnyama mkali? Na je, unahisi ni nini kitafuata katika episode inayofuata? Usikose kufuatilia episode inayofuata hapa hapa World One Town.
Ndugu mtazamaji wa W1T, unajua ni nini kilitokea? Usikose kutufuatilia kwenye episode zijazo. Mimi ni ripota wako Machafuko HD na kutakia utazamaji mwema wa episode zijazo. Asante.